Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, niko naenda kumotiver diaspora juu ya maendeleo ya kwetu. Bahati ya mzuri leo tuko na mtu wa diaspora mwenye vision yake, yeye anataka alete développement kunyumba na yeye peke atajiprésenter. Mimi nitamuprésenter kidogo gisi namuyua namjua ni mzee Révérend Pasteur Obo Malekesa. Œuvre yake kidogo yenye najua ya huku Canada, antuka alifanya initiative kidogo tu en collaboration na gouvernement Canada na bapartenaires mbalimbali juu ya kusaidia communauté yetu, communauté congolaise. Asasa majorité ba bénéficiaires ba hiyo projet balikuwa ni Babembe mu ville ya Sherbrooke, na waenda kuprésenter candidat wetu futur honorable Malekesa Oboo. Diaspora, Malekesa anawaomba msaada wenu, mwaccompagner Babembe wenye wako kunyumba, batoto territoire ya Fizi, musikilize vision ya Malekesa. Kama gisi nawambiaga, député akwagi najenga masomo, député akwagi najenga nyumba, député akwagi naleteana akwagi najenga mahôpitaux, député ni yeye kwenda kuvoter malois na kutetea kunyumba na kucontrôler budget ya gouvernement na bamwizi wenye bako naiba franga za maendeleo ya kunyumba. Okay, naenda kumkaribisha.
Asante sana.
Allô mzee,
Aha, nipo.
Okay, utaweza kujiprésenter, wewe ni nani?
Mimi kwa jina maarufu naitiwa Reverend Malekesa Oboo Yunus Mchombwe. Mimi nipo hapo Canada muda wa miaka 20 sasa kwa leo, na tulikimbia vita kwetu. Mimi sikukimbia vita kuja Canada, kwa na mpango ya kuja Canada kusoma tangu zamani sana. Wakati nilienda Israeli nikarudia, nikapenda nije kusoma Canada. Sasa ikakuwa kukosa uwezo wa kipesa, hata nikaikaa, vita vikaja. Mtu wa Mungu mmoja akasema, kama Bwana Mungu amenionyesha wewe utaenda na hivyo utatenda mambo makuu katika maisha yako. Aha. Nikasema ni kweli, ndio tukaja Canada. Kuja Canada, kama vile ulivyosema, tulifanya projet moya kwa furaha, watu walikuwa na tatizo ya kulala. Unajua sisi wa Afrika tunazala mingi sana. Wakati tunazala mingi sana, nyumba hapa zinakuwa ndogo kulalisha watoto. Watoto walikuwa nalala kuma kitanda iko superposé. Sasa vile kuma internat ya bapadiri pale zamani, moya yulu ngine chini. Na hapa katikati ya vitanda mbili ngambo na ngambo, unaona kuna nafasi ya kukaa. Sasa watoto walipata hiyo tatizo ya namna hiyo, ahadi gisi waliishi katika maisha mabaya sana. Tukafanya hii projet ya kujenga nyumba, na nyumba tukaijenga quatre bâtiments ya étage ambayo muko watu familia 43. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, nakwambia mambo yote ambayo ilitokea hapo ilionyesha kama watoto wa hapa Canada wakasema, wewe unakuwa mshujaa katika hii mwingini yetu, na wakanitia kama vile mtu ambaye analeta jibu kwa tatizo yenyewe walikuwa nayo. Kwa kifupi tuishie hapo, lakini sio Wabembe tu ndio wanakuwa ndani, kuko nani kabila tano nchi mbalimbali, Wakongomani, Wakebekwa, wa Yugoslavi, wa Chad, wa Togo na Burundi, ndio watu wenyewe wanaishi hapo kwa hiyo nafasi. Basi hiyo ni kazi yenyewe nimefanya hapa Canada, sababu mimi masomo nilisoma Israeli, haina kazi ingine, ni kuzungumza na kupewa pesa na kutimiza matatizo ya raia. Sasa kwa hiyo kwa siku ya leo mimi naitwa Malekesa Oboo, kama vile sema jina yangu Yunusi Mchombwe. Mimi ni mfanya maendeleo. Nimesoma pale Israel, mahali Lumumba alisoma naye, mahali Mandela naye alisoma. Sasa iko recyclage ya 6 mois.
Okay.
Nilipata akili nyingi sana pale ya kutenda kazi kwa raia.
Nikakuja kwetu nyumbani, nikatenda kazi mbalimbali ya maendeleo, hata mambo ni mengi nilitenda Afrika kwetu. Kwa hiyo mimi nipo hapo Canada, tunasema nani yangu wanasteka nini mkibembe, tribu yangu mimi niko Mshebanda wa pale Lubichako, lakini baba alienda pale Swima kufanya kazi ya dini ya Kimethodiste, hata wakanizaa pale pale vile.
Okay, asante.
Kwa kifupi,
Sawa sawa bwana honorable, juu ya kuokoa muda, kwanza interview hii tuko naipitisha ku longue distance, yeye yuko mu province ya Quebec mu villa Sherbrooke, mimi niko Ontario, niko peut-être mtaweza kuona video yetu, kuna kipindi inacheza, kuna kipindi alikuwa mugari, mimi niko kukazi juu ya kuokoa muda. Okay, mheshimiwa. Sasa kwa gisi unaona kinini sasa kinakusababisha wewe uende kugombea ubunge?
Mimi kinachonigombea, kinachonisababisha ni hali ya maisha katika zone yangu ya Fizi. Hali sio nzuri, kuna umaskini katika Fizi, kuna njaa katika Fizi, watu hawalali vizuri, wanakosa amani katika Fizi, watu wanakosa matunzo. Na nchi yetu kisi najua ni ya kwanza katika ulimwengu kipesa nani ki mali ya nje ni ya kwanza katika ulimwengu. Nilikuwa nayalinganisha na Moscow. Moscow wanatushinda kwa ukubwa, lakini kwa mali sisi tunawashinda. Kwa hiyo ndio mimi naenda huko kudéposer candidature yangu ya udéputé ni kwa ajili hizo tatizo nizimalize. Cha kwanza ni amani. Mnyarwanda alitoka Ethiopia anapigwa na wenzake, sasa yuko na akili ya kudominer wenzake saba Occident. Kufika Ethiopia akafika Rwanda, wakamkaribisha, akaendelea kuishi na Wanyarwanda Wahutu kwa akili yake wa kudominer, wakafanya vita na wakati ya Kigeri wakawafukuza, wakaenda Murenge. Murenge kufika pale wakaanza kudharau tena wale watu walikuwa pale, wakawapiga, wakaenda nani Minembwe pale kulikutaniwa wengine ambao lika alienda kuwakamata kuchunga ng'ombe zao, wakakaa hapo. Kutoka hapo wakaenda wengine wakaenda Vyura. Sasa kufika Vyura wakawapigwa, wakapigwa tena, wakarudia Minembwe. Sisi Wabembe hatukuwafuja, tukakaa kimya na wao. Sasa watoto wao kwa mla huu ndio wanaanza kutuua, na mimi hii ni jambo la kwanza, watarudia kwao bila kusema nani opinion internationale banaita kama biko ba minorité, tout ce que vous voulez.
Okay, anyway, honorable. Kwanza wewe uko candidat numéro combien pour que watu wajue numéro yako?
137.
Uko numéro 137. Kwa sasa hivi Mungu akikusaidia unakuwa député, projet gani ya loi uko na préparer yenye unapangilia yenye utaweza kutaka ende kuwa voté?
Bon, projet ya loi mu zone ya Fizi ziko za kutosha kabisa, lakini priorité ni kusema hivi, ile nani ile constitution yetu balitia Banyarwanda benye balifika mute mu année 50 wanakuwa intégré directement mu pays kama vile ba peuple ya Congo. Ile tutaua ile tutafanya ile loi benye balikuwa kule nani Nord Kivu wakati wafanya frontière wale mboki ndiko na droit ya kuwa Wakongomani, lakini hao walikuwa Minembwe hao. Ile loi inafaa itoke sasa, kila mtu aombe nationalité yake mwenyewe, hapana kijumla. Si tuko amishone na sie ukapenda kupata nani nationalité, kila mtu anaomba na mke lwake na watoto lwake, omuwe na miaka kidogo ndio unaingia nafasi ya baba wakati anaomba nationalité. Hii ni loi ya kwanza nitafanya huko.
Okay, honorable. Sasa leo batu banauliza bako Canada, diaspora ya Canada surtout ya Babembe inachanganyikiwa kwa sasa hivi. Ilikuwa najua peut-être hiyo Canada itapeleka juste candidat umoya, lakini leo Canada inapeleka candidat wawili wala watatu. Eske kabla kuchukua hiyo décision uliconsulter wenzako, wala uliona wewe ulioneshewa na Mungu, wala mliona kila mtu aende kivyake, wala kulikuwa incompréhension?
Mimi sikuwajua wale wengine, lakini wakati Dr. Simba alifika hapa Canada, sasa hiyo ni umoja wa Kongo ambao kukakuwa manouveauté mu science médecine, ye ndo anatuma ndo anaenda fundisha wenzake.
Anapofika kuona projet nilifanya hapa, alisema, "Malekesa, wende nyumbani, sababu kule wenzako Panda alisha anakuwa marehemu, Los Los anakuwa marehemu, Amigo Kakoze anakuwa marehemu, wewe uende Kongo kufanya kazi hizi pale Kongo." Nikamsikia kufika wakati enda kuzika baba yangu, nikahubiri mbele ya koro ya baba yangu, bale ba kanisa prêtre akamwambia, "Wewe ukale hapo, fanyi kazi yenye mzee alituachia, tunaona ndani yako mna vitu ambavyo mzee alikuachia." Mimi niko licencié en théologie, kuikala mwingine kama ile kuparoisi ikakuwa kusema kwangu ni magumu, lakini kuuliza watoto na mke wakakubali. Sasa vile walipatia babako heshima, wewe ndo wasaidie kazi. Niko pale kama vile mpastori. Sasa mimi maanake nilienda huko sikukonsite wenzangu, lakini najua wengine wanaenda tu ni mavantiri tu, sababu mambo ya kuwa député haiko moindre. Mi nijitayarisha kabisa, nikasoma cours yenyewe inaitiwa gestion de l'État ku Université ya Sherbrooke, ilinipatia akili kujua mtu mwenyewe anakuwa katika serikali anafaa namna gani.
Okay, honorable, parce
Cours nilifanya Israeli nayo ilinipatia hiyo hiyo.
Leo kama tunasema Kongo inaoza, majorité par exemple, tuchukue mandat ya Tshisekedi, au moins majorité walikuwa naiongoza hii mandat yake, hii quinquennat yake anaenda kumalizia, majorité ilikuwa ni diaspora, benye balisomea Babulaya, balisomea Israeli, balisomea Canada, balisomea Etats-Unis, balisomea Europe, France, ma université ya kabambi kabambi. Sasa question yangu, kinini kinaonesha weye parmi mbade saidi candidat mu territoire ya Fizi, eti wewe utakuwa ni candidat wa mzuri?
Sawa, jana président wa République Etienne Tshisekedi, son excellence, alisema kwamba iko phrase yenye iko toujours répétée mu batu, une science sans conscience est qu'une ruine d'âme. Wale malgré walifanya hivyo hawaogope Mungu, hawamjue Mungu. Mimi mahali Lumumba alienda kusoma kwa kutayarisha vyenye alifanya Mkongo, ba Mandela Israel, ndiko nilisoma mimi, na nilipotoka huko nilifanya kazi ilionekana kama kweli niko mtu mwenye ko plus proche na raia. Kwa hiyo mimi nitaenda nitafanya distinction tena. Kwa hiyo hata hapa Canada nilifanya mambo kuonyesha kama niko pamoja na waraia, najua shida zao na niko capable kurésoudre hazo. Wale wengine waulize walishafanya nini katika maisha yao, wanaenda tu fanya mavantire tu.
Okay, asante. Mbo, électorat ya Congo iko tellement compliqué, surtout mwetu mu territoire ya Fizi. Électorat iko socio-culturel. Par exemple, mu territoire yetu ya Fizi, électorat iko na dépendre kwanza na lushi, makanisa, macollectivité wala magroupement. Selon wewe, parce que kila mtu, tusifichani mchungaji, kila mtu anakuaga na base yake. Na mtu anakuaga anasema, bwana, mwa hii par exemple, mwa hii chakula yangu kwenye nitaenda kutafuta maingrédients ya mingi ni mu couche fulani. Weye base yako kabisa iko kubajene, iko kumakanisa, wala utatumikisha ma collectivisme base banani kwenye uko na espoir kabisa, bwana, hapa kabisa mwa hii desa wagombea, mimi nalenga kabisa nitapata électorat ya mingi, nitaconvaincre couche fulani.
Mimi nakwambia watu wote wa zone de Fizi iko couche yangu, lakini kuna couche zingine zaidi niko nazo siri, sitazisema sababu haiko Nécessaire.
Ni secret yako.
Lakini mtoto wote wa Fizi atanivote sababu mie pré-campagne yangu niko napana conférence débat hayafanyika mu zone ya Fizi hata siku moja. Nasoma kitabu ya Hosea 4:4 4 6, chapitre 4 verset 6, inasema hivi: jamaa yangu nyinyi munaangamia kwa sababu munakosa maarifa, munaenda mbali yangu na mimi nawaachilia. Ile verset ile iko automatique ku situation iko mu zone ya Fizi.
Amen.
Nawafundisha hiyo, kisha anasema l'État ni nini na gouvernement ni nini pale na viser mtu ajue kama we raia ndio chef wa gouvernement, sababu l'État ni mtu terre na histoire. Sasa weye ndio unatuma watu kule bakutumikie, bakurendre service, bali ni batu yako, wewe ndio chef wao. Lakini kwetu unaona député anakuya, banamtandika vikwembe, banamchezea, ile iko aibu. Mungu analaani ile, sababu nyinyi watu wenu mwenyewe munapatia kazi ndio mnachezea, hamjue mnawatuma kwa ajili ya nini, hamjue watafanya kazi gani kule.
Yeah, mheshimiwa, chose grave, chose grave.
Nafanya ile conférence débat.
Muko nafanya mkichaguliwa hivyo, par exemple unaenda kuikala Kinshasa, hakuna kuya mavacances kunyumba. Koma wewe utajua vitu vinya vipitiki kunyumba na wewe kuyaki vacances kunyumba? Wewe una planifia ye, par exemple après session parlementaire utakuwa na kuya kutembelea familia Canada, utakuwa naenda congé Afrique du Sud, Turquie, Chine, wala utakuwa naenda kuikala kunyumba?
Bwana, mimi nilikuwa Canada kusoma na nilisoma na miaka avance, watu yuko na shangaa hivi. Ilikuwa objectif yangu. Mimi nakwambia nitakuwa Ubembe pendant mandat yangu, nitafanya bureau ya mkubwa parmi les quatre collectivités ya mkubwa, na kila collectivité itakuwa na bureau ya député nyiko sasa sa vile associé, itakuwa ndogo, kubwa itakuwa mkolitimu siyajua ya wapi. Saa watu ndio wataisema. Bureau itajengwa kwenye tutakuwa tunakaa kila siku wakati niko mu vacances parlementaire na kuna kitu nitakuwa nakuja kwa siri. Vendredi tunamaliza makazi na kuya Goma, Goma gari iko pale, naleta Fizi, nafanya 2 jours, narudia tena kule kwa kurécolter information na kubambia mabari yenye inapitika kule. Sasa nitafanya groupe cadre politique mu zone ya Fizi. Kila groupement itanipatia watu wawili, mwanamke na mwanaume bale iko 18 groupement mu zone ya Fizi. Tutafanya cadre politique mu zone ya Fizi. Nikakuya wale wanakusanyika wananiambia mabari na mimi nawaambia mabari, wanapeleka kuma groupement yabo, Fizi yote iko informé. Ndio hiyo nitakuwa nafanya.
Okay, question ya kufuatia na hii question niko nauliza kila mtu, il arrive des fois peut-être pendant période ya campagne, naona campagne zijaanza, inakuwa kufikia peut-être budget yako ulikuwa napangilia mu campagne inapunguka, na kuko batu wanakuja kukulomba tufanye deal, par exemple, anakuja kuambia Revera, naomba uniachie hii nafasi na kupropose, nikipata nitakupatia hivi, ataweza kukuweka hata chef wa collectivité wala hata président wa soko wala hata kutumika par exemple ku DGM. Est-ce que uko capable kwa kufanya deal mukatikati ya campagne?
Mie nitafanya exception, sitaenda mu campagne na franga zangu tu, nitaenda mu campagne gisi raia inaomba wa député franga, wa candidat franga, mie nitabalomba sasa, mie nitabalomba franga. Eh bwana, mi niko hapa hivi, angalia gisi nitafanya na nyie, angalia kazi nitawafanyia, mwe ndio mnanituma na waomba sauti yenu mnitume. Na kwa mimi kuendelea na kazi hii sani hii natia hapa mbele yenu wa Zaire wa franga 100 atie, wa 1,000 atie, wa 500 atie, niendelee mbele kuambia wenzenu, sitakosa franka hata mara moja. Sawa, wao wakishafundishiwa kwa nini tuna vote député, hawataacha kutia pesa pale.
Mheshimiwa, Okay, mheshimiwa, vision gani uko nayo juu ya jeunesse mu diaspora wala juu ya ba diaspora kuhusu kunyumba? En tant que futur honorable, vision gani uko nayo juu ya diaspora kuhusu kunyumba?
Bo wajene ndio futur ya kesho, ndio inji ya kesho. Vision yangu ya bajene ni kubadonner kwanza éducation morale ya civique, bayu inji ni yangu, inji tukapenda tuigabuli kila mtu kipande yake humu Kongo, kila mtu atapata hata centimètre fulani. Kwa hiyo uko responsable wa nchi yako na nafaa uwe na esprit moral ya kupenda nchi yako na kuiservir. Ile ndio numéro 1, na tutafungua milango ya wasome watoto masomo yenye kwa ande catégorie, masomo inaenda ku niveau professionnel université, masomo yenye inaenda ku niveau pratique ya ma compétences yabo hii ya mikono, ile tutaifungula kwetu, ile batoto bawe occupés na batravailler pour leur pays, ile tutaifungula ile.
Okay, neno yako ya mwisho kuhusu raia ya zone ya Fizi, territoire ya Fizi.
Neno ya mwisho nawaambia hivi, Fizi ni inji ambayo iko grenier agricole. Fizi ni inji ambayo Tanganyika tunayo kubwa sisi, kwanza Makobola mpaka pale kunani fasi yenyewe wanaita mwisho wa Tanganyika na kwetu zone ya Fizi na Tanganyika wanapita pale ku cimetière
Wimbi Kabimba.
Ukaangalia distance tuko nayo ya Tanganyika sie par rapport na Uvira, par rapport na Kalemie, si tuko na sehemu kubwa sana ya sehemu ya Tanganyika
Par rapport hata ya Burundi, par rapport hata ya Tanzania.
Hata ya Tanzania. Sasa ninapenda mimi pêche wa baba zetu walifanya pêche yenye iko artisanal, waliua ndagala tulikula.
Na sisi tukaendelea nayo. Tuna kwa sasa ndagala zinakuwa na akili kutushindia, hatuziue tena.
Asante sana.
Alors nitatafuta mécanique par tous les moyens, tuwe na maappareils ya kuexplorer mandagala muli tuyue ziko fasi gani na tutazipata namna gani. Technologie kwa avancée. Maanake mimi nitajua wale batu vitu
Okay, asante, asante mheshimiwa, naona muda unaisha. Antuka nashukuru sana kwa kutupatia hii nafasi. Usituchoki kwa natupokea wala usinichoki kwa nanipokea. Tutapenda juu watoto wa Fizi wakuwe à jour na diaspora yote ikuwe à jour kwa kusikiliza vision yako na objectif zako. Asante sana, bonne chance. Numéro yako tena ni yaye?
Ni 18 ma 891 ine ine sita.
Ah, numéro yako ya, numéro yako ya
Ah, iko 137.
Okay, 137 candidat Obo Malekesa, mumuvote watoto ya Fizi. Okay, bye.
Asante sana.